Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Bila shaka umekuwa na weekend murwa, na sasa karibu katika habari za Umoja Mataifa. Na miongoni mwa tulizokuandalia, ripoti ya Umoja Mataifa ya baini watu wanaokabiliwa na njaa duniani wanaendelea kuongezeka. Walinda amani wa Tanzania wasaidia watoto yatima DR Congo. Na leo mashinani tutakwenda nchini Uganda kuangazia jinsi mradi wa UNICEF wa maji safi na salama umenusuru maumivu kwa watoto wa kike. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kayanda nikikusalimu leo Jumatatu ya Julai 13 mwaka 2020. Idadi ya watu wanaokabiliwa na njaa duniani inaendelea kuongezeka, imesema ripoti mpya ya hali ya uhakika wa chakula na lishe duniani iliyotolewa leo na Umoja wa Mataifa. Jason Nyakundi anafafanua zaidi.
Kwa mujibu wa ripoti hiyo ya pamoja ya mwaka 2020 iliyotolewa mjini Roma, Italia, lile la chakula na kilimo FAO na afya duniani WHO, ingawa hali ni mbaya na ya kukatisha tamaa, lakini bado kuna matumaini ya kufikia lengo namba 2 la maendeleo endelevu au SDGs la kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2030 endapo hatua madhubuti zitachukuliwa sasa, la sivyo lengo halitofikiwa mwaka 2030. Mamilioni zaidi ya watu watatumbukia kwenye njaa na umaskini. Mkurugenzi mkuu msaidizi na mchumi mkuu wa FAO Maximo Torero akifafanua hali halisi ya uhakika wa chakula duniani amesema
In 2019, we have close to 700 million people, nearly 1 in 10 people in the world were exposed to severe levels of food insecurity.
Mwaka 2019 kumekuwa na watu karibu milioni 700 waliokabiliwa na hali ya kutokuwa na uhakika wa chakula, sawa na mtu mmoja kati ya 10, na hii inamaanisha kwamba hatupigi hatua katika kupunguza lishe duni duniani.
What this means is that we are not progressing in the reduction of undernourishment. On the contrary, still we're having small increases and not the decline that we had 5 years ago.
Tofauti na ilivyokuwa miaka ya nyuma, tuna ongezeko dogo badala ya idadi kushuka.
Still we're having small increases and not the decline that we had 5 years ago.
hilo limeungwa mkono na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres, ambaye ameonya kwamba mwaka huu hali itakuwa mbaya zaidi kutokana na janga la corona.
The COVID-19 pandemic is making things even worse.
Janga la COVID-19 linafanya hali kuwa mbaya zaidi.
Many more people this year.
Watu wengi watatumbukia katika njaa mwaka huu.
We cannot let this happen.
Hatuwezi kuruhusu hili kutokea.
The report is clear.
Ripoti iko wazi.
If the current trend continues, we will not achieve Sustainable Development Zero hunger by 2030.
Endapo mwenendo wa sasa utaendelea, hatutaweza kutimiza lengo la maendeleo namba 2 la kutokomeza njaa ifikapo mwaka 2030.
Transformation can begin now.
Mabadiliko yanapaswa kuanza sasa.
Zero hunger by 2030. Transformation can begin now.
Tathmini ya awali ya ripoti hiyo imesema janga la COVID-19 litaongeza kati ya watu milioni 83 na milioni 132 kwenye jumla ya watu wenye lishe duni duniani kwa mwaka 2020. Torero anasema huu ni mtihani mkubwa.
What this means is that the situation and any progress that was made, for example, in poverty reduction in the last 10 years, have been reduced.
Hii inamaanisha kwamba hatua zozote zilizopigwa, kwa mfano katika kupunguza umaskini kwa miaka 10 iliyopita, zimepunguzwa, na suala la lishe duni ambalo limekuwa likiongezeka katika miaka iliyopita, hali itakuwa mbaya zaidi kwa ongezeko kubwa la watu wenye njaa, na maana yake ni kwamba itakuwa vigumu zaidi kufikia lengo namba 2.
And moreover, in the case of undernourishment, which has been increasing in the past years, the situation will get worse, significant amount more of hungry people. It means that even more difficult to be able to achieve SDG 2. A significant amount more of hungry people. It means that it will be even more difficult to be able to achieve SDG 2.
Ripoti imependekeza kwamba ili kufikia lengo namba 2 mwaka 2030 ni lazima gharama ya lishe bora duniani ipungue ili kuwezesha watu wengi zaidi kuweza kuimudu.
Nchini Mauritania, mradi wa mafunzo ulioendeshwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na wadau wake umesaidia wakimbizi kutoka Mali kuweza kupata stadi za kujipatia kipato, kutunza familia zao na kujiandaa vema kurejea nyumbani pindi hali itakapokuwa shwari. Assumpta Massoi na ripoti kamili.
Kutana na Farka Ould Hassan, mkulima huyu kutoka Niafunke nchini Mali, mwenye wake wawili na watoto 12. Farka alikimbia Mali akiwa na familia yake mwaka 2012 kufuatia mapigano yaliyoanzishwa na waasi kaskazini mwa Mali. Walipata hifadhi kwenye kambi ya wakimbizi ya Mbera, eneo la Hodhi Esharugi, mpakani mwa Mali na Mauritania.
Nimebarikiwa kuwa na watoto wengi, lakini wako dhaifu na sisi ni maskini.
Farka na wakimbizi wengine 60,000 kutoka Mali wamekuwa wakiishi kwa kutegemea msaada kutoka UNHCR, lakini haukutosheleza. Ndipo UNHCR na Muungano wa Ulaya EU walianzisha mradi wa kutengeneza seng'eng'e zinazotumika kujenga uzio. Lengo ni wakimbizi wapate kipato sasa na hata wakirejea nyumbani.
Hebu nikuonyeshe nifanyavyo kazi.
Nacatila
Nikianza kusuka nyaya nafanya hivi.
Pamoja na kuchangia katika uchumi wa jamii inayohifadhi, wakimbizi hao wako tayari kurejea nyumbani.
Bila shaka nataka kurejea nyumbani Mali na nitatumia kile nilichojifunza hapa kwenye stadi zangu.
UNHCR na wadau wake ambao ni shirika la kazi la Umoja wa Mataifa ILO, Muungano wa Ulaya, Marekani na Japan wameanzisha chuo pia cha mafunzo ya ujenzi kwenye kambi ya Mbera, ikiwapatia mafunzo na ajira wakimbizi na jamii za wenyeji wake kwa waume.
Na punde tutaingia mashinani ambapo tutaungana na mwanafunzi kutoka wilaya ya Adjumani nchini Uganda anayeeleza jinsi hali ilivyokuwa kabla ya UNICEF kuwasaidia kupata maji kwa urahisi. Tafadhali usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni habari za UN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au Ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka New York.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia televisheni wa shirika. Na vilevile unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, watoto yatima wa kituo cha New Chance jimboni Kivu Kaskazini wameshukuru msaada wa hali na mali kutoka kwa walinda amani wa Tanzania. Isa Mwakalambo, afisa habari wa kikundi cha saba cha walinda amani wa Tanzania, ana ripoti kamili.
Tupo katika kituo cha New Chance, kituo ambacho kipo umbali wa kilomita 2 kutoka COB Sake, eneo la Goma nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, katika eneo la jimbo la Kivu Kaskazini. Leo kikosi cha kulinda amani cha Watanzania wamewatembelea watoto hawa yatima na kutoa misaada mbalimbali, lengo ikiwa ni kudumisha uhusiano uliopo kati ya kikosi hiki cha ulinda amani kutoka Tanzania. Na kama unavyoona, hawa ni watoto wadogo ambao wanalelewa na kituo hiki cha New Chance cha hapa Sake mjini Goma.
Koplo Nur Hamis Mohamed ni miongoni mwa walinda amani walioshiriki kutoa msaada huo.
Hii ni sufuria kwa ajili ya kupikia.
Ngenya kupigia mboga hii.
Hizi ni miswaki pamoja na vitu vya watoto. Jamani, juice
Yes.
Na hizi ni juice.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa kituo hicho cha New Chance Jean-Claude Matondo anatoa shukrani zake kwa Watanzania walinda amani nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Tuna furaha kubwa pia na sisi kituo cha Mayatima New Chance Foundation. Tunafurahi sana, mara nyingi ndugu zetu wa Tanzania wanatutembelea, na hivi sasa nasema tena asante kwa mama yetu, dada pia rafiki, kwa kazi nzuri anaendelea kufanya kwa kusaidia watoto wa mayatima.
Kiongozi wa eneo hilo Busu Lipasu anatoa shukrani zake kwa walinda amani.
Ni Busu Lipasu nikiwa shefu Mubambiro. Ninashukuru tena mara kwa kuweza kukumbuka watoto wetu wa hapa wa kituo, watoto wa yatima wa hapa kwetu Mubambiro ambao ndugu yetu Jise Jean-Claude Matondo anaendelea kuchukua chunga na hana msaada yoyote ya kuweza kuwagharamia, lakini kwa kutokana na wandugu zetu wa Tanzania ambao wamewakumbuka tena mara, ninasema Mungu awabariki.
Solanji ni miongoni mwa watoto waliolelewa na kituo hiki tangu akiwa na umri wa miaka 3 na sasa yupo kidato cha 5.
Tunashukuru sana kwa kuwa mko wazazi wema. Kwa yote mmetufanyia kwa siku ya leo, isiwe mara ya kwanza, zaidi mkuwe natukumbuka na Mungu atawalipa. Amen.
Kutoka hapa Sake Goma, mimi Isa Mwakalambo.
Na sasa ni mashinani ambapo tunakwenda nchini Uganda kuungana na Beatrice Opia, mwanafunzi mwenye umri wa miaka 17, anaeleza jinsi hali ilivyokuwa kabla hawajapata usaidizi wa UNICEF katika kuboresha usambazaji wa maji safi na salama.
Kabla ya kuletwa haya maji hapa, tulikuwa tunachota maji kutoka kisimani. Nilikuwa napata maumivu kwenye kichwa, kifuani na mgongoni.
Shukrani sana Beatrice Opia. Na hadi hapo ndio natamatisha habari za UN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa zingine mbalimbali. Na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la Habari za UN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, anayechanganya picha ni Assumpta Massoi. Mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.